Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ni mahojiano ya moja kwa moja, ana kwa ana, ya TV Mzimle ya Mfalme Kaimu Idarus. Kwa jina waitwa nani?
Kwa jina naitwa Aisha Suleiman Nziwi.
Rudia tena kwa sauti jina lako. Kwa jina waitwa nani?
Kwa jina naitwa Aisha Suleiman Nziwi.
Rudia tena jina lako kwa sauti. Kwa jina waitwa nani?
Aisha Suleiman Nziwi.
Naam. Aisha Suleiman Nziwi, una umri wa miaka mingapi hivi sasa?
42.
42. Na umezaa watoto wangapi?
Nimezaa watoto 6.
6. Mashallah, mashallah, mashallah. Na leo Mfalme Kaimu ameona ahojiane na wewe, mahojiano ya ana kwa ana, ukijifahamisha lengo au sababu ya wewe kuja kwake Mzimle. Uliletwa na nini Mzimle haswa? Kilichokuleta Mzimle ni jambo gani?
Kilichonileta Mzimle ni tiba na dawa. Nilikuwa na mtoto mgonjwa, nikahangaika kwa watibabu wengine. Mwisho wa kwisha nikasikia kuna Mzimle Kaimu Idarus. Ndio nkaja, alhamdulillah, nikapokewa vizuri na naziona faida zake na tiba zake, alhamdulillah.
Naam, hukutueleza haswa mtoto wako alikuwa na matatizo gani yaliyosababisha wewe kuja naye Mzimle?
Mtoto wangu yani alirogwa na watu wa familia ya mume. Nikawa nahangaika, nenda mbio, natafuta kila tiba. Nikapata tu msichana ambaye yasoma nao mwanangu aitwa Rukia vile vile. Akanambia, ma, usipate tabu, nitakupeleka mahali. Nikamwambia ha, sawa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tukaja, ilikuwa panga ya tukenda panga ya nini ya Utange, tukenda panga ya Utange tukapokelewa, ndo tiba zikaanzia hapo kwa mwanangu Rukia. Katibiwa, alhamdulillah, naona mpaka saizi hana tena matatizo mengine.
Matatizo aliyokuwa nayo mwanao Rukia ni matatizo gani? Yaeleze.
Alikuwa ampelekwa pangani, antwaliwa nguvu zake, ampelekwa kila kitu chake pangani. Rukia huyo alikuwa akianguka tem kama hizi mpaka pengine ishai ndio mtu yarudi sawa. Alikuwa mwakuwa akienda skuli, yuenda skuli, yani hamalizi wiki kama yuenda skuli kama wanafunzi wengine. Yuenda pengine siku mbili, hizo siku zote yuko nyumbani.
Na matatizo mengine aliyokuwa nayo mwanao Rukia ni yapi ambayo yalikuwa wewe kama mama mzazi uliyatambua yalikusumbua kwa muda mrefu kumhangaikia mtoto huyu?
Ni hiyo kutwaliwa nguvu zake, alafu akawa ni mtu akianguka yuazimia, yani naweza kusema ashakufa, alafu yarudi sawa. Hivyo hivyo basi kapata Mzimle akamsaidia, alhamdulillah.
Na kwa nini uliipenda Mzimle?
Nilipenda manake na manufaa kwangu na kwa wanangu. Manake alikuwa nikijua ni Rukia peke yake, kumbe kulikuwa kuna mwingine naye Mariam, naye pia alikuwa mgonjwa, alikuwa na jini mchafu, mtoto wa kike huyo. Sasa mimi nakaa nahangaika, najua ni huyu mmoja, kumbe wagonjwa wengi katika wanangu. Alhamdulillah, sasa nashukuru Mzimle amewaokoa, iwanusuru, alhamdulillah.
Kwa hivyo manufaa uliyopata Mzimle ni yapi kwa watoto wako?
Manufaa nilopata Mzimle kwa watoto wangu ni uzima wao, jambo la kwanza.
Manake wote walikuwa wagonjwa wote, pia mi mwenyewe mama. Sasa manufaa si manufaa, nashukuru alhamdulillah, Mfalme Kaimu atuokoa na kizazi changu.
Ikiwa ulipata manufaa Mzimle ukanufaika, je, wawaeleza nini wengine wasiojua maana ya neno Mzimle au wasiopajua Mzimle? Na je, kweli Mzimle ni ukombozi wa kuokoa maradhi yote na haja za watu, shida zao?
Naam,
Wewe utawaeleza vipi watu ambao hawajaja Mzimle, hawapajui Mzimle au wamepotoshwa kuhusu Mzimle?
nawaelezea wasipotoshwe kuhusu Mzimle. Mzimle ndio mahali penye tiba na dawa. Kwa hivyo nawaambia umma wasiojua Mzimle wasipotoshwe na watu na maneno ya watu. Mzimle ndio ukombozi wa wanadamu wote duniani.
Naam, umezaa watoto wote kwa jumla ulionao,
Nilionao saizi Mzimle watoto watano,
na kwa jumla wewe umezaa watoto wangapi?
kwa jumla nina sita, lakini mmoja akatuaswi. Sasa nina wanangu watano.
Naam, na kwa nini baada ya tiba uliipenda sana Mzimle?
Baada ya tiba nilipenda Mzimle kwa sababu ilinikomboa. Ilinikomboa kipindi cha kuwa alikuwa mimi mwenyewe sijijui, natafshika, nakorogeka, naenda mbio, natupa machungu ya pesa, lakini sio ni mwelekeo. Lakini alhamdulillah kuingia Mzimle napata faida, napata kunusurika na wanangu. Kuna zaidi ya kutoa shukurani Mzimle, ambaye yuwataja Mzimle ni mbaya, mbaya yeye si Mzimle.
Na kwa nini Mzimle na Mfalme Kaimu wamekuwa ni watu bora sana kwenye maisha yako,
Kwa wema walionitendea siwezi sahau Mzimle wala Mfalme Kaimu. Nashukuru kwa tiba zao. Kwa hivyo siwezi sahau wema wao walionifanyia Mzimle. Bado nitatoa shukurani mpaka dakika za mwisho. Mi ni Mzimle na nitabaki kuwa Mzimle.
na haswa uchawi ambao ulikuwa ukifanyiwa wewe au watoto wako ulikuwa ukitoka wapi?
Katika familia ya mume, mahali nilioleka kwa mtalaka tuseme saizi,
Ulikuwa na shuhuda gani, ushahidi gani kwa wao ndo walikuwa wakikurogea wewe na wanao?
nilikuwa na ushuhuda kila sehemu nitakaokwenda, nikisema naangalia naambiwa, wenda wewe wasema nini? Watu wa kwa mume wenyewe ndio wakufanyia hivyo.
Na katika huo uchawi ambao ulikuwa ukifanyiwa wewe, ni kweli kuwa uchawi huo ulikuwa watakiwa ufanywe na wanao?
Huo uchawi ambao kwa ninafanywa mimi.
Ni kweli kuwa pia wanao ulikuwa watakiwa wafanyiwe uchawi huo?
Naam, ni kweli.
Ulijuaje ni kweli?
Katika kutafuta yani tiba ndio nilipojua kumbe ilikuwa uchawi huko wafanywa mimi na wanangu.
Naam, baada ya kunufaika na tiba za Mfalme Kaimu kupata dawa wewe na wanao, ulimtunuku Mfalme Kaimu zawadi gani au mwalimu zawadi gani kwa wema wote aliofanya kwa jamii yako?
Nilimtunuku mke.
Kwa hivyo wewe ni mmoja katika wakwe zake.
Naam.
Na ulimtunuku mke gani?
Rukia.
Ni kuwa mpaka hivi sasa yeye ni mke wa mwalimu Mzimle.
Naam. Naam.
Naam, wameishi namna gani Rukia na mwalimu katika majlisi ya Mzimle? Wameishi kisampuli gani katika maisha yao? Wawaona wako kwenye furaha au wako kwenye huzuni?
Na waona kwa kwenye furaha.
Na haikuwa wewe ulimlazimisha Rukia aolewe na mwalimu?
La, la. Kwa mapenzi yake mwenyewe Rukia.
Kwa hivyo Rukia mwenyewe alitunuku aolewe kwa sababu ipi ya msingi ya yeye kuolewa? Aliona kuolewa na mwalimu Mzimle kuna manufaa gani?
Manufaa ya kuolewa na mwalimu Mzimle Rukia ya tiba, ya kumtibu. Manake alhamdulillah mwalimu alipigania kabisa mpaka Rukia akawa sawa. Sasa mwenyewe akaona sina budi mimi, madamu ninampenda atanioa. Wakaoana kwa wema na mpaka saizi alhamdulillah wanzaa watoto watatu, wake wawili, mume mmoja. Mungu awawekee.
Sasa katika huku kuolewa Rukia na mwalimu, wewe kulikupa furaha ipi kama mama mzazi?
Nilifurahi manake nikiangalia ule wema ambao mwalimu alionifanyia kunitibia mwanangu, sikuwa na wasiwasi wala kuhuzunika kusema ati kwa nini, la, nilisikia raha sana. Hivi sasa niko ndani ya Mzimle.
Haiwezi kuwa pengine kwa sababu umefanywa wema na mwalimu ndo waisifu Mzimle.
La, mi mwenyewe pia nilitunuku kuipenda Mzimle.
Wawaambiaje wale watu ambao ni maadui wa Mzimle au waisema vibaya Mzimle? Wawaambia neno gani ambalo utawachia kama faida kwao au kanyo kwao?
Nitawaambia wasisahau wema waliotendewa na Mzimle, wasikashifu, wakumbuke na wema pia waliotendewa.
Ni watu wangapi waliotendewa wema Mzimle tangu wewe ujue Mzimle mpaka kufikia hivi leo?
Tokea nijue Mzimle ni maelfu ya watu, yaani dunia nzima tuseme Mzimle imefaa watu.
Na ni kweli kuwa Mzimle mtu akija na gonjwa lake au shida zake zatatuka?
Naam, zatatuka.
Haiwi kuwa wewe ulitatuliwa sasa pengine unufaika ndo wasema hivyo.
La.
Je, kuna wengine ambao ulishuhudia wakitatuka?
Naam, nashuhudia wengi tena.
Tupe mfano wa mtu mmoja ulishuhudia alitatuka, ukimwona alikuja na shida au maradhi na sasa amepoa, amepata uzima wake au haja zake amezipata hapa Mzimle. Ukikumbuka wewe katika hao wengi mamilioni, mtu mmoja ambaye waweza kumbuka pengine alinufaika hapa mahali ni nani?
Tulikuwa na jirani aitwa Hadija, tukiwa Panga Fisheries. Alikuja na shida na shida zake zilitatulika. Yaani yale ambayo alikuwa yuataka yawe yote yalikuwa. Mfano mmoja ndio nilouona. Na mwingine ni huyu msichana alioniambia, ma, twende nitakupeleka mahali, pia alitatulika shida zake.
Kwa hivyo wewe Mzimle waiamini kwa asilimia ngapi waiamini?
99.
Naam. Mfalme Kaimu ni nani kwako?
Mfalme Kaimu ni mkubwa wa majini dunia nzima.
Umemjuaje kama yeye ni mfalme mkuu wa majini marohani dunia nzima, majini mema?
Nimemjua kulingana na tiba zake. Hapa pafanywi uovu. Tiba zinazofanywa hapa clear, kila kitu, visomo, mafukizo, kuoga makombe, kuvutwa majini wachafu. Yani tiba za mfalme ni tofauti na tiba zingine za huko kwenye tiba chafu chafu.
Kwa hivyo ni kweli kuwa Mzimle hakuna tiba chafu wala hakuna tiba za ushirikina?
Hakuna, hiyo napinga.
Tangu uje Mzimle kufanywa dawa na tiba, uliwahi kuona kitendo chochote ambacho ni chafu au cha kishirikina?
Sijawahi.
Naam. Mfalme Kaimu, mbali na wema aliofanya kwa walimwengu, kuwatoa majini wachafu, maradhi walionayo watu, kuwapooza na vile vile kuwatimizia haja zao, kazi zao au matatizo yao kuondolewa na kutengezewa mambo yao. Jambo gani wewe katika history ya life yako, maisha yako, hutosahau alilokufanyia Mfalme Kaimu duniani? Jambo gani kubwa alikufanyia ambalo hutolisahau maisha yako mpaka waondoka duniani?
Jambo kubwa alionifanyia Mfalme Kaimu kama hilo la kuniponeshea mwanangu Rukia na Mariamu.
Na mwalimu kwako ni nani?
Mwalimu kwangu ni mkwe wangu.
Je, waweza tueleza faida tatu za mwalimu ambazo ankutendea Mzimle?
Naam, naweza kuelezea. Nilivyokuja Mzimle nilikuwa na misukosuko ya maisha, madeni. Nashukuru mwalimu alinitatulia moja baada ya jengine. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, yani sijawahi ona mwanamume kama mwalimu mwenye kupenda familia yake, habagui, hachagui, mkubwa mdogo, yeye kwake sawa. Mtu akija amjua hamjui, una dhiki atakusaidia. Sijawahi ona mfano kama huo kwa mwalimu, kwa watu wengine.
Kwa nini familia ya mume wako au mtalaka wako, babake watoto wako, ilimchukia sana mwalimu?
Walikuwa na chuki zao, alafu chuki ambayo sasa ilikuwa familia kumchukia mwalimu ni ile waliona sasa lile ambalo walikuwa wataka wao halitokuwa, ashapata ukombozi mahali shenele. Sasa wakaona hakuna la kufanya, wakaja wakasema, oh, mwaringa siku hizi manake mumpata kwenu ni Mzimle. Naam, tukamwambia sisi kwetu ni Mzimle. Sasa lazima walete chuki kulingana yale ambayo walikuwa wenyewe wamkusudia kufanya hayawezekani tena.
Na je, ni kweli kuwa mwalimu alivunja ndoa yako na mume wako na akaharibu nyumba yako?
La, nakataa. Tulifukuzwa, alitutoa mwenyewe ndani ya nyumba.
Nani wewe aliwatoa
Huyo mtalaka huyo.
baada ya kufukuzwa na kutolewa ndani ya nyumba?
Ndo tukaja zetu Mzimle.
Na vipi Mzimle mulipokea wakati pengine ilikuwa nyuma julikana muna nyumba yenu?
Tulipokewa kwa furaha, hatukuona kinyongo wala nini. Tulijihisi tuko nyumbani kuliko kule tulikokuwa mara ya kwanza. Tulijihisi furaha tele tele.
Kwa hivyo nyinyi Mzimle hamukuitwa, mulikuja wenyewe.
Tulikuja wenyewe.
Kwa hivyo Mzimle hakuwa mwenye kuwashurutisha mwache nyumba zenu na ndoa yenu na watoto wako kwa ajili ya yeye.
La.
Kipi zaidi ambacho kiliwafanya mukae Mzimle?
Mzimle mahali penye watu na umoja na ushirikiano na watu kupendana. Na tulivyofika pia tulipokewa vizuri, hatukuona tabu yoyote. Na alhamdulillah mpaka saizi niko ndani ya Mzimle na wanangu, na tutaishi Mzimle umri wetu wote.
Na kwa nini baada ya kuondoka Mzimle ukenda nyumba nyingine yoyote ya family ukaamua wewe kuja Mzimle na wanao? Kwa nini?
Ndio uokozi wangu niliopata. Manake sikuwa na ndugu kuniambia ati njoo wala nini wala nini. Lakini nilivyokwenda Mzimle mwenyewe nilikaribishwa vizuri kwa furaha.
Naam. Waweza ilipa nini Mzimle kwa wema wa kukuokoa katika mateso makubwa ya jamii ya mume wako pamoja na mumeo? Waweza ilipa nini? Kwa sababu imekuwa mkombozi wako na watoto wako, familia yako.
Mimi cha kutoa shukurani Mzimle ni kuitumikia Mzimle. Niwe ndiko ndani ya Mzimle maisha yangu yote, niwe niko ndani ya Mzimle.
Kwa hivyo wewe umejitolea kwa kauli yako kwa kipenzi wa Mfalme Kaimu, Mwalimu na Mzimle umri wako wote kwa hiari yako, bila kuwa ulilazimishwa au pengine ulifanywa mambo pengine kurogwa na nini ili upate kuipenda Mzimle kama wasemavyo baadhi ya watu.
Nilipenda kwa roho yangu moja, sikushurutishwa wala kurogwa wala nini.
Na kwa nini watoto wako pia wameipenda Mzimle kama ulivyoipenda wewe?
Wameona ndio mahali pema pa kutuliza roho zao.
Kwani nyumba mliokuwa mkikaa na maisha ya mume mlikuwa mkiishi naye ilikuwa hakuna wema ndani ya nyumba hiyo, wala hamkuona mahali pema ndani ya nyumba hiyo ya huyo mume?
Hakukuwa na furaha yoyote
Kivipi?
kulingana na mzozano na farakano za kifamilia na mume,
Sasa huu mfarikano ulikuwa baina ya mume na wewe au ni familia ya mume na wewe? Yupi alikuwa na mzozano?
familia plus na huyo mume mwenyewe pia.
Kwa hivyo kwa ule mfarikano ambao ulikuwa uko na uokozi ambao Mfalme Kaimu amekupa na Mzimle, hujutii wewe kuipoteza familia yako, yani kuwatwa na mume, kutoa talaka?
Sijutii, manake wanangu nao mwenyewe. Wangekuwa wako kule ndio ungejutia, lakini niko nao najutia nini? Na riski yatoka kwa Mungu.
Je, mateso gani makubwa uliyapata kwa mume ambayo huwezi yasahau? Mateso gani?
Mateso niliyopata kwa mume, maradhi, kurogwa, changamoto za maisha tu. Alikuwa hakuna maisha mazuri pale katika ile nyumba. Ilikuwa mimi kila nikipata pesa mimi ni wa kwenda mbio tu, natafuta huku natafuta kule. Pesa yangu ilikuwa haikai, kila kukicha wewe uko mbio kwa waganga, mara mwana ashaanguka, mara yani kila aina ya vituko nilikuwa nikiviona mimi. Kwa hivyo siku ati nilikuwa naishi maisha ya raha vile. Sasa ndio najiona sasa niko katika maisha ya furaha.
Na huyu mume wako alihusika vipi katika kutopata maisha ya raha kwako katika nyumba yake? Alihusika vipi ili wewe ukawa huna raha na mume wako?
Alihusika kwa sababu ya kutoa fitina na maneno ya familia na mamake. Mamake mshirikina mkubwa.
Na ikiwa Mungu atakupa umri na akupe uzima wako, lengo lako la baadaye ni lipi katika maisha yako? Lengo lako la baadaye ni lipi katika maisha yako hapa Mzimle?
Lengo langu la baadaye katika maisha yangu hapa Mzimle, mafanikio, ndio naweza kujihimili mimi mwenyewe, yani kimaisha, bila kutegemea mume wala nani.
Kwa hivyo kwa kauli yako ya kuwa umenufaika na umepata faida nyingi Mzimle na umeokoka, umeokolewa, waitakia nini Mzimle kwa watu wengine? Waitakia nini Mzimle kwa watu wengine? Ni sehemu bora ya kila mtu kuja kujitatua magonjwa yake na shida zake, Au ni sehemu ambayo ni ya mtu maalum kuja kujisaidia yeye tu nafsi yake?
Mzimle ni sehemu ya kila mtu mwenye dhiki zake. Na chenye nitawaambia jamani, mkiwa na shida musende kwa hawa waganga wachafu, mkienda kule mwazidi kukorogwa. Jamani, jueni Mzimle, asiyojua Mzimle aijue.
Na ni kweli kuwa mwenye kutaka kuiona Mzimle kuna urahisi wa kuifikia? Ataifikia vipi Mzimle ili atatuke matatizo yake? Kama wewe ulivyoifikia, kwa njia gani mtu huifikia Mzimle?
Kuna njia za simu
Je, namba ya simu ya Mzimle waijua, ambayo waweza ieleza hapo kwenye kioo watu wakaijua? Ni 0
0.
7 2 5 9 20 186, 0725 920 186. Ni kweli kuwa Mzimle yatibu?
Naam, yatibu,
Je, ni kweli kuwa Mzimle yatibu?
ndiyo yatibu Mzimle, tena kila maradhi,
Na ni kweli kuwa Mzimle yatatua matatizo yote ya kila mtu?
wala haibagui.
Na ni kweli kuwa Mzimle matatizo mengi yametatuka ya kila mtu?
Mengi sana ntatuka ya watu wengi ulimwengu mzima.
Waiombea dua gani Mzimle katika umri wako? Dua kubwa unayoiombea Mzimle ni dua gani?
Dua ambayo naiombea Mzimle idumu na idumu na idumu.
Asante sana kwa mahojiano haya ya moja kwa moja ya TV ya Mzimle na Mfalme Kaimu ulimwenguni. Asante sana kwa jinsi ulivyojieleza Mama Aisha, na kwa wewe Mzimle ulijua bila kuletwa, na Mzimle haikukulazimisha wewe kutibika na wanao, na Mzimle imekupa faida na mafanikio makubwa katika maisha yako na uokozi. Tumesikia maneno hayo ya moja kwa moja kwa kauli yako na tumeridhika na tumefurahi kwa maelezo ya kuwa wewe ni mmoja katika watu ambao huielezi Mzimle kwa kuisifu, kwa pengine umepewa pesa au pengine kuna sifa fulani waitaka, bali umejua Mzimle kwa kitendo cha kukutibia mwanayo au wanayo, na vile vile kukuokoa, kukusaidia katika mazito yako na magonjwa ya wanayo, na vile vile kukutengezea mustakbali wa baadaye, ili ujijue wewe nani na watoka wapi wenda wapi, na vile vile ili upate mwongozo mzuri wa kujilea wewe na jamii yako. Kwa hilo Mfalme Kaimu atoa asante zake za dhati kwa umejieleza vya kutosha, na amekupa hongera kwa namna ulivyojielewa, kwa wewe hukurogwa wala hukulazimishwa kuja Mzimle wala hukuharibiwa ndoa yako wala kuharibiwa jamii yako, isipokuwa wewe ulijitafutia Mzimle kujiokoa wewe na jamii yako kutokana na madhila au mateso ya mume na familia yake. Na hivi leo imekuwa ni uadui baina ya mume na familia yake kwako na kwa Mzimle, lakini wewe umejitolea kwa madamu umenufaika, huwezi rudi nyuma, na uko tayari kusimama na kizazi chako na wanao kuitetea Mzimle na kujitetea nafsi yako wewe mwenyewe. Je, hili ni kweli?
Naam, ni kweli.
Hongera sana.